Utaona sasa faida kama hizi zina maana gani hizi? Ambaye ameshana miaka 12 13 ndio nini? Ina faida mara nyingine anaulizwa maswala duniani, mara mtu anapata fungu nono. Kuna sahaba gani kapishana na mwanawe umri wa miaka 12 tu basi nabaki nao kali hapo, si hapana panazungumzwa hivi. Wakakosa zawadi bure. Hiyo moja. Alafu pia hawa kuwajua hawa masahaba, Imam Nawawi kazungumza kuhusu namna kuwazungumza wanazuoni hao. Kuna faida kubwa. Kwanza Mtume mwenyewe kaamrisha, kama alivyosema Bwana Aisha radhiallahu anha, Mtume sana kuamrisha anasema kana Rasulullah sallam yaamuruna an nunzila an-nasa manazilahum, tuwashushe watu katika daraja zao. Washushe, sio washushe huyu kushikia hoteli ya 5 star tumpeleke 5 star. Sio kushikia huko. Kuwapa daraja zao, heshima zao. Kwa hivyo kila wakikaa wenyewe kwa makaburini wanasikia hivyo na wanaona, wao tuzungumza vizuri, nataja mimi na mwanangu tuko hivi na nasikia raha, basi na wewe itakuwa bure tu umesema. Upate bure, unapata thawabu. Unataja watu wema, inda dhikri salihina tanzilu rahma. Kwa hivyo ndio maana hawa kwenye sherehe wanatia faida nyingi za hawa watu. Taja huyu alikuwa hivi, taja huyu alikuwa fanya hivyo, yote zile zinaleta taslia, zinamliwaza mtu asema hawa watu ala kumbe alikuwa hivi. Huyu basi Abdullah bin Amr ibn al-As radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awalie radhi wote masahaba. Qala, amesema qala Rasulullah sallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallam amesema. Huyu Amr ibn al-As huyu ndio alisimamishwa huyu upande wa Muawiya, na upande wa Sayyidina Ali kasimamishwa nani? Abu Musa al-Ashari. Sasa watu wengine wanasema mbona mtaji basi Amr ibn al-As kwa uzuri? Ama sahaba watajuana na Mwenyezi Mungu na mtume wao waliokuwa naye wakati waliokuwa pamoja na mtume. Makosa waliofanyana watajuana kwa Mungu huko. Na Mungu inshallah taala hawa ni watu wa kuwasamehe, si kwa tunataka msamaha basi hawa watatangulizwa mwanzo, pigana jihadi hawa kwa pamoja na mtume. Sisi tuna imani gani kama hawa? Lakini yale mambo yaliyofanyika yale wanasema huu baya uko wazi huu. Jamaa anafanya khiana na hivi. Baya uko wazi kweli, lakini mwachie Mungu. Kama alivyosema Yesu Bwana, ama jara baina sihabi naskutu anhu wa ajra al-ittihadi nuthbitu, yaliyopita baina masahaba sisi tunyamazia kidogo. Lakini malipo walioandaliwa haya tunathibitisha kwamba watalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu umetumikia Uislamu. Sawa, walisimamishwa huku na huku, huyu katoka upande wa Muawiya na huyu Abu Musa Ashari katoka Sayyidina Ali. Vishapambana vita sana watu. Eh bwana, mbona Waislamu wanakufa tu? Hapati ufumbuzi, kuna habari gani? Hebu tutoke, tutoe watu bwana. Wakakitaka walizungumza hili jambo. Basi wakafikiana pande mbili, sisi tutamtoa huyu na upande wa pili tutamtoa huyu. Wakakutana, vipi bwana? Eh bwana, unajua maana hili ni tatizo kubwa. Hawa watu wa uzulu sisi hawa watu. Ili hivi vita vitulie hivi, tuwauzuni kisha tena utafanya uchaguzi mwingine. Sawa sawa. Haya basi panda wewe juu ya kiriri ueleze habari. Huyu Abu Musa Ashari alikuwa mtu mzima maskini. Alafu rahimu mpole, alafu moyo wake safi, anakubali. Kamsikiliza mwenzie akakubaliana naye kwa kweli. Akapanda anasema bwana, mimi nimepanda hapa nasema kwamba nimemuuzulu Ali bin Abi Talib. Yaani ule uamuzi uliotoa ushakubaliwa zamani. Watu wataukubali tu. Hivyo mimi nimepanda mnasema nimemuuzulu Ali bin Abi Talib. Watu kila mmoja mwenye itakuwaje mbaya. Akapanda huyu Amr ibn al-As akasema kama mlivyomsikia Abu Musa al-Ashari. Abu Musa al-Ashari ni yake Abdullah bin Qais. Ambaye kama mlivyomsikia huyu Abu Musa al-Ashari anasema yeye amemuuzulu. Mimi nasema amembakisha Muawiya bin Abi Sufyan. Mtihani mkubwa kweli kweli. Anasema mimi nimembakisha Muawiya bin Abi Sufyan, yupo atashika uamini. Khalas, watu itakuwaje? Pale ulizimika moto hujazimika. Yaani mtihani. Sasa mtu anatakiwa mambo kama haya ajue. Lakini asio mkali akatoa maamuzi, anasema du yuko khalifa anakwenda motoni tu huyu. Hakuna lolote. Oh, balaa namna kalizua huyu. Haya. Mwache Mungu tu. Mungu akimchukua akimsamea akimtoa peponi, wewe mpungua nini? Pungua chochote. Mtihani kweli kweli. Haya.
Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallam amesema, man kutila duna mali fa huwa shahidun, aliouawa. Hili neno duna hili lina maana chungu mzima, duna kwa maana chini, duna kwa maana nyuma. Sasa kwa ufupi, huyu aliouawa kwa sababu ile mali yake, oh, shahidi shahidi. Kaja mtu anataka kuchukua mali yangu, kupambana naye, au chukua hapo. Mkuta mtu anaanza kugawa heka, anakata mapanda, anagawa vipi? Anasema vipi, ardhi yangu mimi ile. Ah, haiwezekani. Akaingia ndani ya mongoni, mara akauawa kwa sababu kutetea ardhi yake, basi kafa shahidi huyo. Sawa eh? Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Hatari mambo haya. Hadithi maneno mafupi lakini na maelezo marefu kwa kweli. Sisi tutaingia humu tu, atatusaidia, atatupa khulasa kalam, basi ndio kinahitajika hicho. Hadithi wanhu Abdullah, hadithi 1367. Hadithi hii imeshaelezwa huko nyuma huko, ndio man kutila, hadithi ishapitwa nyuma huko, ishatua takhariji kapokea nani, ishatua sherehe imeelezwa, lakini ndio hivyo kwamba mtu aliouawa kwa sababu ya kuhifadhi mali yake au ya dini yake au kushikamana na sheria Mola wake akauawa, basi huyo ni shahidi. Au mtu anataka kumuingilia katika huruma zake, anataka kumuingilia binti yake, anataka kumchukua mkewe au nani, asema hapa tutakufa hapa leo, upate kitu hapa leo, akaja akauawa, kafa shahidi huyo. Au yeye mwenyewe watu wanamtaka kumuua au wanamtaka kwa mambo mengine, akasema alifanyiki kitu hapa, nitajitetea popote la mbali ni uawe, akauawa, kafa shahidi bwana. Sallallahu alaihi wasallam. Mitihani mingine inakuwa mizito. Haya, hadithi imekwisha hapo. Sijui tumesoma hadithi ngapi? Tumebakisha hadithi moja tumalize mlango eh? Mbili. Ala, hadithi mbili. Moja, mbili, mbona nazo refu refu? Hadithi mbili kwangu inaonyesha hadithi fadhili. Wa Abil A'wari Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail ahadi. Tuiache hadithi hii. Huyu sahaba mmoja katika albashir wa pepo kumi, lazima tuingie ndani tumjue na mambo yake kidogo, fadhila zake tutakuwa taja manakibi yake katika albashir wa pepo kumi. Said huyu bin Zaid ibn Amr ibn Nufail, huyu shemeji yake Sayyidina Umar ibn Khattab, alimuoa ndugu yake anaitwa Fatima, na ndio sababu amesilimu kwa sababu ya hawa Sayyidina Umar. Aliona hawa shika Uislamu katika ule simu mwanzo mwanzo. Said bin Zaid. Simama hapa bora inshallah. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu Allah.